Ni kusalimu kwa jina la Yesu Kristo, na Mungu ametupa neema ya kujifunza. Na leo tunataka tuangalie kitabu cha Ufunuo, Ufunuo ambao alipewa Yohana na Bwana Yesu Kristo juu ya makanisa saba, lakini pia tutaona mfumo mzima na umbo halisi la Yesu Kristo. Lakini pia kama Mkristo unatakiwa uishi maisha gani ambayo yataweza kukusaidia siku ya mwisho usije ukaikosa mbingu na kujikuta unaishia kwenye ziwa la moto. Kumbuka Yerusalemu mpya ipo, kumbuka siku ya mwisho ipo, kumbuka hukumu ipo, na watu lazima tujifunze, tuelewe, tufahamu ili tusije tukapotea. Sasa makanisa saba ambayo Yesu Kristo alimfunulia Yohana siku ya mwisho na tabia zake na nini ufanye ili uweze kupata matokeo kama uko miongoni mwa hilo kanisa. Ni makanisa gani? Kwa sababu kuna makanisa ambayo yanaonyesha yana uvuguvugu, kuna makanisa ambayo yanaonekana hayakeshi, kuna makanisa yanaonekana ni watu wanashikilia mafundisho yasiyo sahihi, wengine wanazini makanisani, wengine wamebeba mafundisho ya Balaam ambayo yako kinyume na Mungu, lakini pia kuna wengine wanafanya mambo yasiyompendeza na wamemwasi Mungu. Lakini kuna makanisa ambayo yana upendano wa ndugu na wengine pia ni wavumilivu, yani ni watu ambao wamelishika neno. Kwa hiyo kuna wasioshika neno, kuna wanaoshika neno, kuna ambao wanatafuta kuwapendeza wanadamu kupitia mafundisho yao, lakini kuna wengine wanafundisha ile kweli ya Biblia ili watu watubu, waungame dhambi zao na kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Kwa hiyo jiulize, jitafakari na tathmini. Je, wewe ni kanisa lipi? Kumbuka kanisa ni mtu. Lakini pia kuna wale ambao wamepewa fursa ya kusimama kama viongozi wa makanisa, hao tunawaita nyota au watumishi, au kanisa lile linaweza kuwa chini ya malaika, lakini malaika yule ina maana anaongea sana sana na yule mtu ambaye yupo kimwili anayeliongoza kanisa. Sasa tuangalie kanisa ni makanisa hayo yapi saba. Kanisa la kwanza tunaloliona ni kanisa la Efeso. Kanisa la Efeso likoje? Kanisa la Efeso limepatikana kwenye kitabu cha Ufunuo 2:1-7. Kanisa la Efeso lenyewe lina yani mji wa Efeso ni maarufu kwa biashara, ni tajiri kwenye masuala ya bandari, lakini ni mji ambao unaonekana kidini una hekalu la Artemi. Artemi yule ni mungu ambaye ni mungu mke, kwa sio mungu halali. Lakini huyo Artemi anaonekana alianguka kutoka mbinguni, soma kitabu cha Matendo 19:35. Lakini kanisa hili la Efeso linaonekana kwamba li hai na lilikuwa hai lenye shughuli nyingi, lakini Mungu au Yesu anajaribu kusema kwamba limepoteza upendo wa kwanza. Kanisa la Efeso limepoteza upendo wa kwanza kwa sababu hawawezi kuvumilia watu wabaya. Ina maana hawana muda wa kuwaombea watu wengine, hususan wale watu wabaya. Lakini onyo la kanisa la pili ni kanisa la Simna. Simna ni mazingira ambayo yanaonekana ni mji ambao una harufu nzuri. Simna ina maana ya harufu nzuri au marashi ambayo huwa yanapakwa maiti ila sitoi harufu mbaya. Sasa kanisa hili lina changamoto gani? Linaonekana lina sinagogi la shetani pale, kuna walimu wa uongo na mafundisho yanayopotosha. Sasa anaonya kwamba kanisa hilo litapitia dhiki kwa muda, kwa hiyo lazima uwe tayari kuvumilia na kuishi maisha yanayompendeza Mungu ili waje kuokolewa. Lakini kanisa la tatu ni kanisa la Pergamo. Kanisa la Pergamo lenyewe linaonyesha kwamba linasifika sana kwa kumwabudu Mungu Zeusi na Artemi. Ni kituo kikubwa cha utabibu kinachomtumia joka aina ya Serpent God Asclepius. Lakini pia inaonyesha kwamba Yesu aliita mahali kilipo kiti cha shetani kwenye hili kanisa la Pergamo, na tunaonesha kwamba wana mafundisho ambayo yampendezi Mungu.
Ni yanayoshika mafundisho ya Balaam, lakini na Wanikolai. Kama tunavyojua, Wanikolai ni watu wanaoteka na kutawala kwa lazima kwa njia za kishirikina. Sasa Yesu anataka nini? Anataka kwamba wasimame katika imani, lakini pia wazidi kuwa na imani katika Kristo, ili kila watakaoshinda basi watapewa mana, watapewa jiwe jeupe. Maana jiwe jeupe ni ushindi au kutukuzwa na Bwana, lakini jiwe jeusi ina maana ni hukumu. Kanisa la nne ambalo Yesu Kristo alimfunulia Yohana ni kanisa la Thiatira. Kanisa la Thiatira ni kanisa la aina gani? Ni kanisa la Thiatira ni kanisa ambalo sana sana linakuwa na matendo ambayo yanafundisha mambo yasiyompendeza Mungu. Kwa mfano, yanamtukuza Jezebel ambaye ni kahaba mkuu, lakini pia yanafundisha kwa kuwaleta watu ambao si Mungu, kwa mfano Maria, na kuanza kumwona kama Mungu na kumwabudu, kitu ambacho si kweli. Kwa hiyo kuna vitu utaviabudu ambavyo si Yesu Kristo, si Roho Mtakatifu, si Baba wa mbinguni. Hivyo vitu vitaleta giza. Unaabudu watakatifu, unaabudu malaika, unaabudu Maria. Hayo yote ni mambo ya kishetani ambayo yatamfanya mtu aende jehanamu ya moto. Sasa anasemaje? Anasema ni makanisa ambayo yameweka upagani ndani yake. Ni makanisa ambayo yanaabudu sanamu. Sasa Mungu anataka wao waaminifu. Ukiwa mwaminifu ukaacha kuabudu sanamu, ukashinda uzinzi kanisani, ina maana moja kwa moja utaweza kuwatawala mataifa. Lakini pia wale watu wamehaidiwa kwamba ukiweza kushinda zinaa na kuabudu miungu mingine, hapo ndipo umehaidiwa kupewa nyota ya asubuhi, lakini pia na kutawala mataifa na kuwaponda kwa fimbo ya chuma. Lakini kanisa la tano ambalo Yesu alimfunulia Yohana ni kanisa linaitwa Sardi. Kanisa la Sardi likoje? Labda ni kanisa ambalo linaonesha ni mashuhuri kwa ibada za sanamu, ambao walimwabudu mungu mke ambaye aliitwa Artemi. Hekalu lake lilikaa pale. Sasa Yesu analionya hili kanisa, aliona kanisa hili lipo katika hali ya kufa, japo linaonekana kuwa ni hai. Unashangaa kanisa liko linachangamka, liko watu wanaabudu, lakini kumbe nyuma ya pazia wanamwabudu shetani. Hicho kitu lazima uwe makini, ndio maana kabla ya kuingia kanisa lolote kuabudu, jifunze kumuuliza Mungu ili Mungu akufunulie uone, je, ni Mungu kweli yule wa Ibrahimu, Isaac na Yakobo ndo anayehubiriwa, ndo anayeabudiwa, au yupo Mungu nyuma ya pazia kwenye hekalu la Mungu ambaye tunahisi liko hai? Hicho ni kitu cha msingi sana. Wakristo wengi hawazingatii hicho, wamejikuta wameingia kwenye matatizo wao bila kujua. Sasa Mungu anatoa ahadi gani kwa wale ambao wataweza kushinda? Yesu anataja watu wachache wenye msimamo mzuri kwenye hilo kanisa, na hao ndio watakaoweza kushinda na kuweza kupewa utukufu. Lakini kuna kanisa la sita tunaliita ni kanisa la Philadelphia. Kanisa la Philadelphia hili Mungu analizungumzia kama kanisa lenye upendano wa ndugu, na huu ndo mfano mzuri wa makanisa ambao Bwana Yesu anauhitaji, uwepo upendo wa ndugu. Lakini pia wenyeji wake japo waliabudu sanamu, lakini mji huo ulikumbwa na matetemeko makubwa mara kwa mara. Yaani unakuta ni waumini wanapitia changamoto, wale wachache ambao wanasimama katika misingi ya kimungu wanapitia matetemeko makubwa, changamoto kubwa, vikwazo vikubwa. Lakini Yesu anawahimiza waendelee kuhubiri, anawahimiza waendelee kupiga hatua, kwa sababu wakishika kile walichonacho ambacho ni mafundisho ya kweli, ni neno la kweli, na maana hao watu watakuja kuvikwa taji. Taji, na kama tunavyojua mbinguni baada ya kuondoka hapa duniani kuna mataji mengi. Kuna taji la haki, kuna taji la dhahabu, kuna taji lisiloharibika, Kuna mataji mengi kwa watu ambao watakuwa wamefanya kazi ya Mungu. Ndio maana na wewe unapo share, unapo like, unapo comment, unapozidi kuongoza watu kumjua Mungu au unapohubiri Injili, jua unafanya kazi ya kutafuta taji lisiloharibika, kwa sababu umejenga ufalme wa mbinguni. Maana maandiko yanasema atakayejitoa kwa ajili ya Injili atapata mara mia hapa kisha uzima wa milele. Kwa hiyo hicho ni kitu cha msingi, lazima ukizingatie, kwa sababu siku ya mwisho kila mtu atahukumiwa kulingana na matendo yake. Na ndio maana haya nafundisha ni mafundisho ya siku ya mwisho. Baada ya hapa nitakuelekeza siku ya mwisho itakuwaje, unyakuo utakuwaje, ufufuo utakuwaje. Mkristo ambaye umeokoka unawezaje kutembea maisha baada ya wokovu ukashinda? Unawezaje kumiliki, kustawi na kuwa mtu ambaye unampendeza Mungu? Unawezaje kushinda kwenye nchi hii yenye majaribu, tamaa na laana za kila aina? Hayo yote nitakufundisha baadaye na Mungu atakufunulia mambo mengi sana kadri unavyozidi kutufuatilia. Lakini kanisa la saba na la mwisho ambalo Yohana alifunuliwa na Bwana Yesu Kristo ni kanisa la Laodikia. Laodikia ina maana ya hukumu inayotokana na nini? Na viongozi wale wa makanisa kupenda kuwaridhisha watu kuliko kufanya mapenzi ya Mungu. Lakini pia tunaona kwamba kwenye kanisa hili tunaona chanzo kikuu kilikuwa cha maji yenye uvuguvugu, yani chemchemi yenye uvuguvugu. Nikiwa na maana gani? Si wa moto wale watu, si wa baridi. Ni watu ambao wanapopitia changamoto hawako tayari kubaki katika imani, wako tayari kukimbia kwa waganga, wako tayari kutafuta hirizi, wako tayari kufanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu. Wao ni matajiri wa kimwili na utajiri wa kimwili ndio wanaoutafuta sana, lakini ni maskini kiroho. Ina maana nguvu za Mungu hakuna. Ni watu wanaopendelea watu, ni watu ambao kwenye viti vya mbele watakalisha wale matajiri, lakini maskini watawaweka sehemu ambako wasionekane. Lakini kumbuka maisha ya mwanadamu ambaye hazingatii kuhakikisha madhabahu ya Bwana yanatenda haki na yanapendelea mtu, jua huyo mtu anatengeneza hukumu yake mwenyewe. Kwa hiyo ni kanisa ambalo linaonekana lina uvuguvugu. Kwa hiyo Mungu anatuasa nini? Anatuasa tutembee katika upendano wa ndugu, tuweze kushinda misukosuko yote, ili mwisho wa mwisho tuje tukiwa tumeshika tulicho nacho, ambayo ni imani ya kweli na neno la kweli. Mwisho wa mwisho tuje tupate ufalme wa mbinguni, wengine kunyakuliwa, wengine kufufuliwa siku ya mwisho kwa ajili ya utukufu na mataji ya mbinguni. Lakini wale ambao watakuwa wamempinga Mungu, hawako tayari kuwa serious, wao wanaenda kanisani wanahisi kama ni wanakanisa au ni kama waumini au ni kama Wakristo, lakini kumbe hawamwabudu Mungu wa kweli. Hao wote watatapikwa siku ya mwisho na watatupwa kwenye jehanamu ya moto baada ya hukumu ya mtu mmoja. Sasa ya mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo sasa kaa, chunguza, tafakari maisha yako. Wewe ni mtu wa aina gani na unasimamia nini kwenye maisha? Injili ya Kristo unaichukua kwa uzito gani na unaamini kwa pasenti gani, ili mwisho usije ukaishia jehanamu ya moto. Kumbuka nayo ya ubiri ni mambo ya kweli, yapo, na makanisa ya aina hii yapo. Kuna makanisa mengine ni hekalu la shetani, yanafundisha mafundisho ya uongo, yanawadanganya watu, lakini watu wamevumilia kwa sababu yanaona kama yanawasisimua kimwili, lakini mwisho wa mwisho wanapelekwa pabaya na wanakuja kuishia jehanamu ya moto. Ni muda wako sasa wa kumwomba Roho Mtakatifu akufunulie kanisa la kweli, lakini pia upate kuelewa mafundisho na maandiko na kupenda kusoma maneno ya Mungu ili upate kweli na hiyo kweli ikuweke huru. Mimi naitwa Pastor Johannes John, na kuombea kwa Mungu akupe neema, akupe ufahamu, akupe hekima, akupe roho saba za Mungu zitakazoweza kukusaidia ili uweze kutembea katika neema yake, usije ukapotea na ukapotezwa na manabii wa uongo. Na kushukuru sana kwa kuendelea kuwa mwanadarasa wa madhabahu haya. Tupo Kimara Korogwe jijini Dar es Salaam, lakini pia tupo kwenye mitandao ya kijamii na tupo kwenye vitabu, tuna vitabu, tuna ushauri mwingi, lakini pia tunaweza kufafanulia maono, ndoto na kukuonesha Mungu amekuita kufanya nini, lakini pia kukuongoza katika njia ambayo Yesu Kristo atakutukuza duniani na utaiona mbingu kirahisi. Kumbuka Roho Mtakatifu ndo sura halisi ya madhabahu hii.
Unaweza kufanya mambo makubwa katika Bwana Yesu Kristo, katika Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu, katika Baba wa mbinguni, wakisaidiwa na malaika, maserafi na makerubi watakatifu na wazee 24 na wenye uhai wanne na magurudumu ya moto na mambo mengi sana kwenye ufalme wa mbinguni. Nawapenda. Jesus loves you so much. Thank you for watching.